Habari za saizi mpenzi msikilizaji, katika kipindi cha Maisha ni Vita. Karibu sana. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza unasikiliza kipindi hiki, jua kwamba unasikiliza kipindi cha Maisha ni Vita, kipindi ambacho kinakuja kila wiki kuhakikisha kwamba tunakuletea habari na simulizi mbalimbali zinazohusiana na maisha ya mwanadamu. Maisha ni vita. Kila siku tunasema kwamba maisha ni vita. Maisha ni Vita ni kipindi ambacho kinakukusanyia taarifa mbalimbali na simulizi za kusikitisha na kustaajabisha, ili wewe msikilizaji wangu popote ulipo unaponisikiliza hivi sasa uweze kujifunza kwamba kweli maisha ni vita. Tuko katika maisha haya ambayo hatujui tunapigana na nani katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Maisha ambayo yametufanya tupandikize chuki, tupandikize hasira, tupandikize magomvi kati yetu. Lakini ukiangalia chanzo ni nini, msikilizaji wangu, unaweza hata usijue kwa nini nakuwa na hasira, kwa nini nakuwa mgomvi, kwa nini nakuwa mlevi. Tunaishi na watu ambao wanakuwa wengine hawapendi maendeleo yetu, hawapendi maendeleo yako, hawapendi maendeleo ya mtoto wako, hawapendi maendeleo ya familia yako. Lakini kwa muonekano wa kibinadamu huwezi ukajua kwamba huyu mtu hanipendi wala hapendi maendeleo yangu. Ni ngumu sana kugundua. Ndio maana kipindi hiki kimejikita zaidi kukuletea simulizi mbalimbali ili wewe msikilizaji popote pale ulipo hapa duniani uweze kusikiliza na kujifunza, uweze kuepuka baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuwa umetegwa au hujategwa au uko katika hatari ya kutegwa. Ningependa kujua unanisikiliza kutoka wapi msikilizaji. Kama unanisikiliza kutoka Afrika, nikimaanisha Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika Kusini, Malawi, Burundi, Zimbabwe, ama unanisikiliza bara la Asia huko Kuala Lumpur, Thailand, Nepal, kote huko, ama unasikiliza bara la Ulaya, Schengen country, Denmark, Sweden, Finland, ama unanisikiliza kutoka bara jingine lile la Marekani, la Amerika, lakini pia na Canada, Australia huko. Nitakuwa na furaha sana msikilizaji wangu kuniambia unanisikiliza kutoka wapi, ili nijue kwamba ujumbe huu umeenda mpaka wapi. Karibu sana. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza unasikiliza kipindi hiki, jua kwamba unasikiliza kipindi cha Maisha ni Vita, simulizi za maisha ya watu mbalimbali, simulizi za mikasa ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mambo ambayo pengine umeshawahi kuyasikia na kuna wengine hujawahi kuyasikia, lakini yote na yote kuhakikisha kwamba tunajifunza kupitia michakato na simulizi za watu wengine. Kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita, tulikuwa na story ya mama, simulizi ya mama ambaye alitoka Tanzania kwenda Marekani kutafuta maisha. Kufika Marekani pale JF Kennedy International Airport, baada ya kumuomba pasipoti yake kuangalia ile picha ya passport ilikuwa na sura ya mwanaume mwenye ndevu. Hiyo ndio ilikuwa simulizi yetu ya kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuliendelea na simulizi. Baada ya hapo sasa yule mama anaendelea. Yule mama ananiambia, niliporudi Tanzania kufika nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya kutoka nje niliona tabasamu la majirani limepotea kabisa. Hata yule jirani yangu ambaye nilikuwa namtegemea tunaombana chumvi, sura yake ilikuwa imebadilika kabisa. Hata nilipokuwa nakwenda dukani kwenda kununua kitu, reaction ya watu haikuwa nzuri, tofauti na ambavyo nilipokuwa naishi nao. Moyoni sikujua ni nini ambacho nimewakosea, sikujua ni nini ambacho nimewatenda, na sikutaka kumuuliza mtu yoyote. Baada ya hapo na mimi nikafunga vioo nikaendelea na maisha yangu. Yule mama ananiambia amekaa miezi miwili anatafakari, wakati mwingine hapati majibu. Ananiambia siku moja nilipokuwa nafua, nilikuwa nimeweka beseni pembeni, nimeweka na kiredio nasikiliza taarifa, lakini pia nimeweka sabuni yangu pale na nguo nazifua. Mara baada ya muda fulani nikaanza kusikia kizunguzungu. Kusikia kizunguzungu nikasikia kama upepo umekuja hivi, kwa sababu wakati nafua nilivua pete yangu nikaiweka pale chini. Nilivyoweka chini nikaendelea kufua kwa sababu sipendi kuwa nafua na pete kwenye kidole. Kwa hiyo nikaitoa nikaweka chini pale karibu na sabuni, lakini baadaye nikaanza kusikia kama kizunguzungu hivi kinakuja.
Yule mama ananiambia baada ya hapo aliona ni kama kile kizunguzungu kimekuja kumuattack. Akaanguka pale, alivyoanguka akazilai. Baada ya hapo akakimbizwa hospitali. Habari ya kufua ikaishia pale pale. Yule mama baada ya siku 3 na kuja kupata fahamu zake, ananiambia nikajikuta niko hospitali. Hospitali ya hapa hapa Mwanza. Siwezi kuitaja jina, lakini alijikuta yuko hospitali. Baada ya hapo anashangaa ni kama vile amepigwa fimbo mgongoni, anashangaa hapa yuko wapi. Madaktari wakamwambia hapa uko hospitali, umekuja toka juzi, tumekuhangaikia, ulikuwa hujielewi kabisa. Lakini tunashukuru kwa sababu tumehangaika na wewe mpaka sasa hivi unakuja kupata fahamu. Yule mama alilia kwa uchungu. Alilia kwa uchungu. Fahamu zilivyomrudia akakumbuka. Kwa sababu madaktari walimuuliza nini ambacho nakumbuka. Yule mama anasema ilikuwa ni mchana nafua, nilisikia kama upepo hivi, kama kimbunga kidogo kinakuja. Kama we ni mtu ambaye unasafiri safiri mikoani, hata kama unaishi Arusha upande wa kule Tarangire, kuna kimbunga fulani waga kinakuja kama kinasokota mchanga. Ni kimbunga fulani ambacho kila mtu anasema jambo lake. Kwa hiyo yule mama anasema niliona kimbunga kama hicho ikaja ikanivaa nikaanguka. Nilivyoanguka sikujua nini ambacho kiliendelea. Kwa hiyo daktari, unavyoniambia kwamba niko hospitali nashangaa kwa sababu sijui kinachoendelea. Bas yule daktari akampa dawa yule mama akanywa, akarelax. Tukumbuke kwamba yule mama alikuwa na muda fulani tu ametoka safari ambayo alirudishwa airport kwa pasipoti ya mtu mwingine. Waliona pasipoti ya mtu mwingine, ya sura ya mtu mwingine, lakini kiuhalisia ile pasipoti ilikuwa ni yake. Sema pana namna fulani ilifanyika, pana vita fulani vya kiroho viliibuka wakati yule mama anasafiri, na ndio maana airport ya JF Kennedy Airport waliona kwamba hii sura sio ya huyu mama, ni sura ya mwanaume mwenye ndevu. Niambie msikilizaji, ingekuwa ni wewe umepanda ndege unakwenda Marekani au unakwenda Canada, unakwenda Asia, kufika airport unatoa passport yako, alafu mtu anasema mbona tunaona sura ya mwanaume sio sura yako? Comment hapo chini niambie ungejisikiaje? Umegharimika shilingi ngapi za kutoka Afrika mpaka sehemu unaokwenda, alafu unakuja kuambiwa passport sio yako, alafu unarudishiwa njiani? Comment hapo chini niambie ingekuwa wewe ungejisikiaje? Tunaposema kipindi kinaelimisha kuhusiana na masuala ya vita vya kiroho, hivyo ndiyo vita vya kiroho. Niambie, mara ngapi umejaribu kufanya vitu vikashindikana kwa sababu ya kufungua mdomo? Mara ngapi ambavyo umejitahidi kufanya jambo likashindikana? Na mara nyingi mambo mengi huwa yanashindikana mwishoni. Bas, yule mama baada ya hapo akalala. Saa 2 za usiku ananiambia, mtangazaji, nilivyoamka kujiangalia mwilini niliona kama vile fimbo zimeongezeka. Sijui ni nani ananichapa, sina amani. Alivyoangalia kwenye kidole akagundua ile pete wakati anafua aliiweka pale karibu na sabuni. Yule mama alipiga kelele, akatamani aamke aende akaichukue pete yake. Lakini kila mmoja aliyemuuliza alisema hatujaona kitu kama hicho. Hakuna mtu aliyeona kitu kama hicho. Jirani yake mmoja ambaye wanapatana sana alisema baada ya kuona kwamba umeanguka chini, mimi nilifua nguo zako nikakuanikia, lakini sijaona pete. Yule mama alilia kwa uchungu. Alimwambia kila mtu, lakini ile pete haikuonekana. Msikilizaji, sijui unachopitia hivi sasa, sijui unachopitia kwenye ndoa yako hivi sasa, sijui kitu gani ambacho kinakusumbua hivi sasa. Wakati mwingine unaoyapitia ni majibu ya mdomo wako. Wakati mwingine unayoyapitia ni majibu ya watu uliowatukana, watu uliowadharau, watu uliohakikishia kwamba hautafeli. Ndio maana kipindi hiki kinaitwa Maisha ni Vita. Maisha ni vita ya kiroho, lakini pia maisha ni vita ya kimwili. Mpaka hapa yule mama alikuwa hajagundua kosa lake ni lipi mpaka haya yanamkuta.
Baada ya muda yule mama akatoka hospitali. Baada ya kutoka hospitali akaona ni muda muafaka wa kuhama nyumbani, nihame kabisa hapa, nihamie sehemu nyingine, kwa sababu hata mahusiano na majirani hayako vizuri. Akawa anaogopa maisha yake. Lakini tukumbuke kwamba ile pete yule mama hajaiona tena. Baada ya muda watoto wake wakafunga shule wawili. Walivyofunga shule wakarudi pale nyumbani, sababu walikuwa wamewapeleka boarding, alafu dada yake yule mama awe anakwenda kuangalia. Lakini alivyorudi, wale watoto walivyofunga shule na wao walirudi pale nyumbani. Walivyorudi yule mama akafanya process akahama. Kahamia sehemu moja pale Mwanza inaitwa Nyamhongolo, kwa mkazi wa Mwanza au mtu yote ambaye ushawahi kuishi Mwanza. Pana sehemu inaitwa Nyamhongolo. Kwa yule mama akahamia pale kwa ndugu yake, akawa anakaa pale, lakini akawa anajutia vitendo alivyovifanya vya kutukana majirani, kuhakikishia kwamba nitajenga barabara. Anasema mtangazaji, niliongea kama utani, lakini naona kama hiyo ndio inaonitesa. Yule mama siku hiyo hakulala. Kila akilala anaona kama anavutwa miguu, anaona dirisha linafunguliwa, anaona kuna watu wanamuijia, anaona kuna watu wana mafimbo. Alafu kila hatua hiyo ikimfikia, kidole chake kinabana, kile kidole cha pete. Anasema mtangazaji, mpaka nimechukua hatua ya kukufata na kuongea stori yangu na kukuambia wasimulie watu stori yangu, mtangazaji, napitia mambo magumu. Wakati ambao natamani kujiua, natamani kunywa sumu, sina raha na maisha. Siwezi kulala usiku. Yule mama alikuwa sio mtu wa pombe, akaanza kunywa pombe. Lakini pombe zikikata, anaona watu wanamuijia usiku. Kidole kinabana. Kila anayemsimulia hakuna mtu anayechukua responsibility. Yule mama akawa mlevi kupindukia. Baada ya muda watoto wake wakurudishwa shule. Baada ya watoto kurudishwa shule, yule mama akawa ni mtu kama chokola. Haeleweki, hamna anachokijua, anatangatanga na kwenda huko na kwenda huko. Ile hatua imemchukua kama miezi 6 hajielewi. Mtoto wake mmoja alikuwa form 2, mmoja alikuwa form 4, anaenda form 4. Bas, yule mama ananisimulia ile situation alikuwa anatamani agongwe hata na gari, potelea mbali, afariki. Mpenzi msikilizaji, popote unaponisikiliza, jua kwamba maisha ni vita. Unasikiliza kipindi cha Maisha ni Vita. Maisha ni vita ya kiroho, maisha ni vita ya kimwili. Kipindi hiki kimejikita zaidi kukuamsha, kukukumbusha, kukushauri kwamba unapofanya jambo lako, jitahidi sana kuwa kimya. Jitahidi sana watu wasijue mambo ambayo unayafanya. Unaweza ukafungua mdomo kwa wema, lakini ule wema ukakudhuru. Yule mama alifungua mdomo kwa wema kama utani, kuambia watu nakwenda Marekani, nitawajengea barabara majirani zangu. Inawezekana akawa anamaanisha, lakini mapokeo ya mtu unayemwambia siku zote ndo aga yanageuza mchezo ambao wewe unakwenda kuucheza. Haujanunua kiwanja unaanza kusimulia. Haujanunua gari unaanza kusimulia. Haujafungua duka unaanza kusimulia. Haujaolewa unaanza kuposti mume kwenye social media. Msikilizaji unayenisikiliza hivi sasa, kuna hatari kumuonyesha mtu mafanikio kabla hujayafikia. Zinaweza zikabakia story tu kwamba nilikuwa na mpango wa kununua gari, nilikuwa na mpango wa kununua nyumba, nilikuwa na mpango wa kujenga, zitabaki story. Nyamaza. Matendo ya kunyamaza huwa yanaongea zaidi kuliko kuongea. Yule mama ndugu zake wakachukua initiative. Yule mama ndugu zake wakamchukua, wakaanza kumpeleka kwa wataalamu mbalimbali kuangalia tatizo ni nini. Kwa nini kawa mlevi? Kwa nini kawa hivi? Kwa nini hivi? Hakuwa na tabia hiyo. Wamezunguka kwa wataalamu wengi, yule mama ananiambia. Yule mama baada ya hapo maisha yaliendelea, akapona. Alivyopona watu wakaomba, Ile pete hajawahi kuiona. Ana miezi miwili toka amepata nafuu, ndo akaja kunisimulia hii story, akaniambia nataka watu wajue kwamba maisha ni vita. Nimepitia katika vita ngumu sana, vita ambayo nilisababisha mwenyewe kwa maneno yangu. Niliondoka nyumbani, nikawa chizi, watoto wangu wakaanza kuhangaika, lakini yote ni mimi. Kwa hiyo msikilizaji, yule mama tuliomba naye, tukaomba Mungu amfunulie, amfungulie, lakini pia dawa yake tukamshauri kwamba samehe. Ukishasamehe mengine yote Mungu atafanya. Hayuko katika situation nzuri sana, anahitaji msaada, lakini hajaniambia kwamba we msikilizaji umchangie, hapana, lakini anahitaji msaada wa maombi, anahitaji msaada wa kiroho. Kama unaweza kumwombea, unaweza kumwombea. Ana mengi aliyotusimulia, lakini kifupi ni kwamba msikilizaji, jifunze kunyamaza katika vitu ambavyo vinaweza vikakuletea shida. Na ikiwa ndo mara yako ya kwanza unasikiza kipindi hiki, nimekumbusha hapo mwanzo unasikiza kipindi cha Maisha ni Vita, kipindi ambacho kimeadhimia kukuelimisha mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya maisha. Vita tunavyovipitia ni vita vya kimwili na vita vya kiroho. Yule mama kwa sasa hivi anaendelea vizuri baada ya maombi na maombezi. Yule mama aliokoka. Baada ya kuokoka akamrudishia Yesu sifa na utukufu, na Yesu mwaminifu akamponya. Anasema mtangazaji, katika maisha yangu sije kupitia hatua ngumu kama hii. Ni hatua ambayo imenichukulia muda wangu mwingi, nilijiingiza kwenye ulevi wa pombe, madawa ya kulevya, sijawalipia watoto ada, maisha yangu yaliharibika. Yule mama kwa uchungu analia, ananisimulia, anasema kuna wakati natafuta msaada, ilibidi nichukuliwe nikapelekwa mpaka baharini. Kufika baharini wakaniweka juu ya mkeka. Walivyoniweka juu ya mkeka nikaambiwa ninyooshe kidole, kuna kitu kama nilipewa hivi kama kinaungaunga. Baada ya hapo ule mkeka ukaanza kuelea baharini. Nikaanza kuonyeshwa vitu vizito ambavyo sijawahi kuviona katika maisha yangu. Msikilizaji, tunavyokuambia maisha ni vita, jua kwamba kuna vita vya kimwili na vita vya kiroho. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwamba huyu mama sasa hivi anaendelea vizuri baada ya kuchukua hatua ya kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake, na sasa hivi anaanza kuona marejeo ya yale ambayo aliyapitia. Tumepiga stori nyingi na huyu mama, lakini hata sisi tukamshauri kwamba wasamee, kwa sababu kati yao hujui ni nani, na ukishatoa msamaha basi Mungu mwenyewe anajua cha kufanya. Yule mama anasema nimesamehe, lakini nina mengi ya kusimulia, lakini kwa haya niliyoyasimulia najua yatamuokoa mtu mmoja. Anakumbusha kusema kwamba safari yangu ilikuwa ni ya kwenda tu Marekani kwenda kutafuta maisha, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshaongea ongea kwa watu wengi, na ndio maana ile safari yangu iliishia airport. Ushauri wake anasema, unapotaka kufanya jambo lako jifunze kunyamaza. Na mimi kila siku nasisitiza msikilizaji, unapotaka kufanya jambo lako lolote jifunze kunyamaza. Kunyamaza kujawahi kumpa mtu yoyote hasara. Hiyo ndo story fupi ya yule mama yetu mpendwa aliyepata visa ya Marekani. Alipofika Marekani JF Kennedy International Airport hakufanikiwa kuingia Marekani, lakini bahati mbaya alirudishwa nyumbani. Kapitia wakati mgumu sana, kafikia hatua mpaka akawa kama chizi, lakini ni watu waliomchezea. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba alipona, alipata msaada, akapona, akaombewa. Sasa hivi anaendelea vizuri. Amejifunza kunyamaza, na wewe anaomba ujifunze kunyamaza. Msikilizaji wangu unayenisikiliza hivi sasa, sijui unanisikiliza kutoka wapi, lakini hata shida unazozipitia sijui unapitia shida gani, lakini kwa msaada wa maombi hata wewe unaweza ukafunguliwa. Ikiwa una matatizo mbalimbali katika mwili wako, ikiwa umenunua kiwanja umeshindwa kujenga, ikiwa unatafuta mchumba, ikiwa nyumba yako imeishia kwenye renta, hauna pesa ya ada, hauna pesa ya kodi, hauna pesa ya mtaji, una wazo la kwenda China, una wazo la kwenda Dubai, unataka kwenda Marekani, Unataka kutafuta maisha sehemu yoyote, wachumba na kukimbia. Jioni ya leo naomba tuombe ili Mungu wa mbinguni atende muujiza kwako. Na wewe siku moja uje utoe ushuhuda hapa, useme kwa kweli baada ya maombi yale basi mimi nilifunguliwa. Nilikuwa sina mtoto, nikapata mtoto. Nilikuwa sina mke, nikapata mke. Nilikuwa sina ndoa, nikapata ndoa. Mungu anaweza. Maisha ni vita vya kimwili na vita vya kiroho. Kama umeamini msikilizaji wangu popote ulipo, na kama uko tayari tuombe, basi funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, wewe ni Mungu, hakuna jambo usiloliweza. Haya yote umeyaumba kwa upendo wako, na sisi binadamu ukatuweka ndani. Mungu mtakatifu, sijui namna gani ambavyo anayenisikiza anapitia hatua hii sasa. Mtakatifu, nenda ukamlinde, ukamjalie, ukambariki, ukamuongezee. Aliyekuwa anahitaji watoto ukamuongezee mara mbili, aliyekuwa anahitaji mume ukampe mume, aliyekuwa anahitaji kiwanja ukampe kiwanja, aliyekuwa nyumba yake imeishia kwenye renta ukampe nyumba ikamalizike, ili Mungu aweze kufurahia katika maisha yake, aweze kukutukuza wewe. Mungu mtakatifu, aliyekuwa anaitaka safari ya kwenda Marekani, Canada, China au popote pale, katende muujiza kwa huyu mtu Bwana, ili aweze kutoa ushuhuda baada ya kusikiza kipindi hiki. Mungu mtakatifu umefanya. Sante na wakabidhi wasikilizaji wangu mikononi mwako. Nikienda kinyume na nguvu za giza, nuksi, mikosi yote na kwenda kuikomesha katika jina la Yesu Kristo. Mwenye pasipoti ambao haina visa, Bwana nenda kumtendea aweze kupata visa. Sante kwa watu wako kwa sababu wameamini, na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Sante msikilizaji wangu, Mungu wa mbinguni atafanya jambo kwako na wewe utakuja kutoa shuhuda kwamba Mungu amefanya jambo. Endelea kusikiliza kipindi cha Maisha ni Vita, na tunapenda zaidi siku moja ukaja ukatoa shuhuda kwamba Mungu amekufanyia jambo ambalo lilikuwa limefungwa kwa muda mrefu. Asante sana, naitwa David, mkombozi wa Afrika. Mpaka wakati mwingine katika kipindi kijacho, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.